Mi ni adui Kabisa.
Wa Diamond.
Mi ni adui Kabisa.
Wa Diamond.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTVTanzania. PTVTanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita
Mondi.
Mondi asipende kujipandisha na kata najua pesa kila kukicha inapanda na kushuka.
Simba huyu.
Namwambia ukweli, asipende kujipandisha, pesa inapanda na kushuka. Yeye alisema anaweza kuingiza 6,000 kila sekunde. Sasa kama anaweza kuingiza 6,000 kila sekunde, basi atakuwa anamzidi utajiri hadi Ronaldo, wakina Messi. Kama ni hivyo kila sekunde akisema kweli naingiza 6,000 kila sekunde, anaweza kumzidi hata Ronaldo, Messi. Sasa kama na yeye anaingiza 6,000, hebu kijaribu kuigawa, inakuja pesa nyingi ambayo yani ni mtu ambaye angekuwa na mafanikio makubwa hapa Tanzania, yani hata kumzidi Messi, Ronaldo, yani hivyo yani.
Angekuwa tajiri wa dunia.
Tajiri wa dunia yeye angekuwa yani sio tajiri wa dunia, ilitakiwa awe kwenye top 20 ya mabilionea duniani. Sasa kama hiyo 6,000 yenyewe hawezi kuifikisha, yani ni kwamba anaongea vitu vya uongo ambavyo anakuwa havipo.
Diamond.
Yeah, inatakiwa awe msema ukweli. Bana, mimi kiukweli naingiza kiasi fulani hivi na hivi, mafanikio yangu yako hivi na hivi. Inatakiwa ukae utulie, ukae chini ufikirie unaweza ukafanya nini. Kama kina Harmonize hawapendi kujionyesha, wanafanya mziki msafi, yani mziki wao una maneno. Sasa kuna nyimbo nyingine kama Mondi akiimba uwezi ukaelewa zina maana gani yani.
Anachukua anaweka wa.
Sasa unaweka nini? Mara kamata kamata kaimba mara 52. Ile nyimbo unaelewaje sasa ile kamata Mara 52 hata ukiweka sasa hivi utasikia kamata kamata mara 52.
Kamata kamata hiyo?
Huo ni wimbo gani brother? Hata tusaidiane. Unatakiwa uimbe mziki ambao unakuwa una ujumbe. Uweze ukatuimbia kamata kamata mara 52 unaimba hiyo nyimbo. Sasa inatakiwa maneno yabadilike, sio yale yale. Unaona, badilisha maneno, weka wimbo msafi. Yani mtu akiuona kweli anajua mtu katoa wimbo kweli yani. Konde Boy kiukweli anafanya vizuri.
Jeshi.
Anafanya vizuri. Mziki anaopiga, anapiga mziki ambao unaweza kusikiliza hata mtu mzima. Unaona.
Mondi ni mtu wa kuweka wazi mafanikio, lazima watu wajue.
Sasa kwa nini uweke mafanikio yako wazi? Sio mpaka kila kitu unachokifanya mwanadamu ajue. Kuna mwanadamu mwingine upasi kumwambia, kuna mwingine aweza wakakusifia, unaona. Wengine wataona sawa, mafanikio kayaweka wazi sawa, lakini sasa kama angekuwa na mafanikio kweli asiishi nyumba za kupanga, jenga hata mjengo tujue kweli huyu amejenga mjengo wa maana, huyu ndo mnyama anakaa hapa. Mbona anaishi nyumba ya kupanga? Kwa nini asiachane na nyumba za kupanga hizo?
Mondi kapanga.
Amepanga ndio.
Bwana mimi sijui bwana.
Unaweza usijue, lakini siri zinafichuka bana. Watu wanatoa siri.
Simba kapanga.
Amepanga, kwa nini apange? Wenzake wananunua nyumba, wananunua nini? Alikiba na nyumba yake kweli tunajua iko Tabata na naishi, ila unajua mtu huwezi kumdharau na kata nakaa kwake. Mtu anakaa kwake huwezi kumdharau, tofauti na yule mtu ambaye amepanga. Umeona bana, kwa ndo hivyo. Yeye kama kweli ana hela, afanye kile kitu anachokitaka, afanye ajenge hata mjengo mkubwa, tujue kweli.
Sana nyumba 126.
Wapi? Nikikuuliza wewe unaweza ukazitaja hizo nyumba?
Mondi alisema na nyumba 126. Bongo hapa.
Ziko wapi Bongo hapa? Ziko wapi? Sasa zitangaze tuzione kama na nyumba 156. Wapi?
126.
Wapi ana huyo? Yaani huyo, yaani mtu uwe na nyumba 126 alafu ushindwe kuwa na nyumba ya kwako ya kuishi wewe mwenyewe, utengeneze mazingira yako. Mimi nitakuwa nakaa kwenye nyumba yangu ya kifahari kama namna hii. Alafu naenda kupanga nyumba, unachukua mjengo mzima alafu napanga. Hayo sio mafanikio. Mafanikio fanya kitu kizuri kionekane, jenga mjengo kweli tujue kweli unajenga hata chini na plaza, unajua huu ndo mjengo wangu, mimi naishi na familia yangu hivi na hivi. Lakini sio baadaye unatudanganya una nyumba 126 na kati una. Huo unakuwa ni uongo. Weka kitu wazi tujue. Alafu siku nyingine mtu mwenye pesa ajionyeshi, ni vitendo tu. Usipende kujibrand mimi na pesa na pesa bana na nyumba 126.
Tuone vitendo vyako unavyovifanya viko vizuri. Tuone vitendo. Sasa hatutaki kusikia maneno, vitendo tu. Sisi tunaona mziki anaopiga Harmonize, tunaona kabisa hata kama sipojitangaza, sisi tunaona mtu huyu anafanya vizuri, lazima apate hela. Na kizuri kinajiuza bana.
Kama hivyo Mondi anasema hayo.
Ah, wapi? Yule ni muongo yule. Ana pesa yule.
Kabisa.
Ana na anakoelekea Konde Jeshi anamshusha, mimi namuombea dua. Anamshusha yule.
Kwa hiyo Konde Boy atamshusha Mondi.
Anamshusha kabisa yule. Yule anamshusha kwa sasa hivi ngazi aliyofikia yule ana level nzuri.
Sema Mondi anapingwa, Mondi anapingwa sana.
Na nani?
Simba anapingwa kinyama.
Anapingwa kwa sababu anaongea vitu vya uongo. Asipende kuongea vitu vya uongo, awe mwazi.
Anawapinga mpaka Forbes wenyewe.
Ah, Forbes anawapinga na kati wale ndo wanajua pesa iko vipi. Yaani wanawajua mabilionea wa dunia nzima. Atawapingaje na kati wao ndo wanajua kuchunguza pesa account. Yaani wewe unaweza ukafanya kitu chako lakini wale wanajua kusearch mitandao.
Forbes hao.
Wanaangalia mtandao na usearch, wanajua unamiliki bei gani, una bilioni gani. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo walichokiongea ni sahihi. Wasingeongea kitu cha uongo. Wameongea kitu sahihi ambacho kiko makini kwa sababu walikataa kuona, waliona kabisa ili tuweke wazi tuone je kweli huyu mtu ana pesa au hana pesa, wakamweka wazi. Kuna mtu mwingine hapendi kuweka mambo yake wazi. Kama wewe hapo huwezi kufanya leo hii nimejenga alafu nawatangazia watu nimejenga nyumba.
Umejenga mjengo?
Hapana.
Umeibua mjengo.
Sasa unapowatangazia wale ina maana kwamba unakuwa unamtangazia nani ili Mashabiki gani sasa?
mashabiki waone?
Onyesha vitu ambavyo tunajua ni halisia vya kwako sio vyako. Yaani kuna vitu vingine kama radio ile unaweza ukasema labda yake, lakini sisi tunavyojua sio yake. Umeona? Asipende kuwa anajibrandi vitu ambavyo hana. Kuna kipindi kile alikuwa anasema mimi na pesa bana. Wale wanani wa Forbes wale wakamtangaza Akaonekana hata kwenye top 20, yani ya namba 28 sijui huko ndo yuko huko, na kata alikuwa anasema mimi na pesa, mimi na pesa, na wakati mtu hana pesa bana.
Forbes. Alisema kaonewa, Forbes waongo.
Hapana, kama angekuwa anaonewa angeweza kumzidi nani Wizkid, Burna Boy. Hebu angalia katika ile walipoenda kugombania ile tuzo ya nani inaitwaje japo BT.
BT.
Kama niweza kuchunguza kiumakini ukaangalia watu waliokuwa wanapita pale wametandikiwa red carpet, alafu yeye kapita pale kavaa sijui walikuwa wanajiuliza Masai huyu kaja Marekani nini, wanaanza kumuomba tunaomba tupige picha na wewe bana. Sasa hiyo kidogo too much. Angalia kitu alichokifanya nani Burna Boy, kapiga msuti wake kweli, koti lake fresh, kapokelewa na watu wazito wa kule. Inatakiwa ufanye vitu kama vile usi unajionyesha kama kweli una makuvaa. Marekani ni watu ambao wanajua kuvaa tofauti na sisi.
Marekani
wanavaa vizuri haswa. Alafu ukiangalia katika hapa Afrika kwetu, Nigeria na wenyewe wanajua, sio kwamba Nigeria sio kwamba anashindwa kuvaa, anaweza kuvaa lakini hapendi na yeye kujionyesha yani. Unaona, ni watu ambao wanachukulia kawaida, unaona, katika mziki. Alafu ni watu ambao hatuwezi tukawafikia katika kimziki.
Wa Nigeria.
Ndio naongea ukweli, hata katika kwenye sanaa hatuwezi tukawafikia wale. Unaona, wale ni watu ambao wana vipaji vikubwa. Angeweza kumzidi Burna Boy, amzidi labda Wizkid. Leo hii yani pesa iko hivi, pesa inashuka na kupanda. Leo hii Mondi anaweza kupanda kisha kashushwa na mdogo wake. Kwa hiyo mimi nachomshauri.
Shukrani sana.
Baridi brother.
Jina nani?
Naitwa Derek.
Derek. Adui wa Mondi.
Mimi ni adui Kabisa.
wa Diamond.
Mzee para naniona, najua ni mimi nikimpinga mzee hapo. Anamkubali Mondi sana huyo, lakini mafanikio yana bana yule.
Haya, poa.
Poa poa.
Hii PTVTanzania smartphone unayo?
Ah, sina smartphone.
Hii inaitwa PTVTanzania hii.
Okay, poa.
Pamoja sana.
Shukuru sana, poa poa. Mimi ni adui Kabisa.
wa Diamond.
Mimi ni adui Kabisa.
wa Diamond.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania. PTVTanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.